Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, wazo letu la juma linasema simama na uwe hodari katika changamoto nyingi tunazopitia. Hata kama kuna changamoto, mpendwa katika Kristo, ni agizo la kwanza ambalo Mungu anatoa mbele zako. Na wazo letu hili la juma linakuwa katika kitabu cha Yoshua sura 1 shairi 2 hadi la 9. Katika mashairi haya, kifo cha Musa kilisababisha kushindwa kabisa kutembea kwa taifa la Mungu. Ndio maana nataka katika mashairi haya nataka nilete agizo sawa tatu. Agizo la kwanza ambalo Mungu anatoa kwa Yoshua ni lile linalosema ya kwamba ondoka na usimame. Hilo ni agizo la kwanza, simama na uondoke sasa. Unajua kitu ambacho kinaacha mtu asisimame au asiondoke ni kwa sababu ya changamoto, sababu ya magumu ya vita, magumu mbalimbali anayoyachukua inamkwamisha ili asiondoke, ili asisimame tena hodari. Ndio maana Mungu anakuita ili uondoke na usimame, usimame mbele za Mungu kama mtu ambaye Mungu anamjali sana, hata kama changamoto magumu za kila aina, lakini Mungu ametoa oda yake ili usimame na uondoke. Agizo la pili ni kwa verse ile ya 6 hadi verse ya 7. Kaa na nguvu na uwe hodari. Kaa na nguvu na uwe hodari. Unajua ni Mungu ambaye anatupatia uhodari, kwa sababu kusaidiwa kwako na kusaidiwa kwangu hakutatoka kuume na kushoto, lakini Mungu pekee atakuwa msaada kwetu katika kila jambo lolote. Hata kama umekwama na umefikisha tumaini kwa mwisho, tumaini limekatika, lakini nataka nikuambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba msaada wetu ni Mungu pekee, ni yeye ambaye anakuwa msaada wetu. Kwa hivi kaa na nguvu na uwe hodari, Bwana Mungu atakusaidia. Agizo la tatu ni kwa verse ya 8 hadi verse ya 9. Inasema ya kwamba soma neno na kuliishi, utakuwa mshindi katika maisha yako. Endelea kusoma neno, tafakari neno la Mungu katika changamoto za siku za leo. Usiache neno, tafakari, soma neno la Mungu, utabaki mshindi. Maana Mungu amesema ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata kama tunapitia vipindi vya magumu, lakini Mungu atapanguza machozi yetu, atabaki karibu nasi na ataendelea kutufanya kuwa washindi. Wazo letu la juma linapatikana katika kitabu cha Yoshua sura 1 shairi 2 hadi shairi 9. Simama na uwe hodari hata kama magumu ni mengi, hata kama magumu yamekukwamisha, lakini simama na uwe hodari. Na nimeleta agizo tatu. Agizo la kwanza linasema simama na uondoke sasa, kwa verse ya 2 na verse ya 5. Agizo la pili linasema kaa na nguvu na uwe hodari, kwa lile verse ya 6 hadi verse ya 7. Agizo la mwisho linasema soma neno na kuliishi, utakuwa mshindi. Mungu atuwezeshe na kukabiliana na changamoto hizi ambazo tunakutana nazo siku za leo. Lakini najua kitu kimoja mpendwa, Mungu hatakuachilia, atabaki pamoja nasi sote. Wakongomani tujiunge pamoja na tusome neno, na vile vile tutabaki kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.